Kutoa magunia ya kwa Njenga.
Mimi nilipigiwa tu simu na wenye hao majamaa wanakaanga hapo kwa shimo, wakaniambia kuna mama ananitafuta na juu vile nimekueleza namba yangu tayari inakuanga hapo post. Wakati niliingia, kitu ya kwanza nilipata tu mwili ya msichana alikuwa tu amekatwa hapa hivi ndio atoshea kwa gunia, juu akiwa mzima hawezi toshea kwa gunia.
Ni hapa ndipo aliamua kufungua magunia zaidi yaliyokuwa ndani ya shimo hilo, na kwa mshangao akapata kulikuwa na miili zaidi.
Hiyo gunia ilikuwa hapo next karibu na mimi, nikaifungua mara nikapata ni mtu. Sasa hapo mimi nikaanza kujiuliza wametupa na kina nani hapa. Sasa tukaendelea tunakupanda vile tu tunaendelea na kusonga, ni miili baada ya mwingine, mwili baada ya mwingine,
Kwa siku,
Mimi ndo nahubirianga vijana. So leo imekuwa day ya church lakini sijaenda. Nimeona heri niende nisaidie kutoa mavijana wenzangu huko chini, huko kwa shimo. Na nimefika hapo, watu wamejaribu kutafuta hizo mili kutoka Ngware asubuhi, wajapata. Lakini nimeomba na nikateremka nikafanikiwa kutoa mili mbili hapo chini. Lakini zile mili hazina vichwa. Mtu amechinjwa into pieces. Kiuno iko peke yake, miguu iko peke yake, zingine mwili ingine iko na mgongo, iko tu kiuno, mikono na miguu separate. Lakini tunajua ni aje, hata kama mkituchinja hivyo wenye mmefanya hivyo, tukifika mbinguni tutapewa mili zingine mzuri, na tuogopi. Hapo makarao wametokea wanapiga watu ma live bullets, wamepiga watu wawili, kuna watu wawili wamepigwa, tumewapeleka hadi OC pia. Na tunajua bado tunaendelea kufanya operation na kutoa hizo mili hadi ziishi hapo ndani, juu wale ni majenzi wenzetu. Inji ni sisi, sio inji, hii inji sio mtu. Si tunaambia serikali aje, serikali fanya hivi, si hatuna ubaya, lakini kama tunatoa wenzetu mnakuja kutupiga malive, mnakuja kutupigia tear gas. Sasa watu wameshika kamba na unawapigia risasi, si wataachilia wakimbie? Sasa mimi mwenyewe niko chini, nitafanya nini? Si nitabaki bado. Ile shimo ni kubwa sana kwenda chini. Ile ni shimo magari zilikuwa zinateremka pale chini, zinachukua mawe. Magari kulikuwa na rodi ya kuteremka. Sasa ni maji imejaza hiyo shimo. So sisi kama Kenya tunasema aje? Serikali manze, wakati tunajisaidia si wenyewe juu wale mwanzo nimeteremka bila gloves, bila mask. Nimejibaia hizi niko nazo mimi mwenyewe, si za serikali hizi, si za gava. Hata hizi nikienda nazo naenda nazo ni zangu, unaona? Hakuna mtu anasaidia pale, lakini tumefanikiwa kutoa watu wawili pale, mbili mbili tumetoa kware kwa shimo leo saa hii asubuhi. So tuendelee kushikana, tuendelee kushikana sana kama Kenya, tushughulikie, tujue ni nini kinaendelea, nini kinaendelea, ama ni aje? Alafu kitu kingine nitakwambia, hii maneno unadungwa kwa rodi na makarau wanakupiga pingu tu hivyo, usikubali. Juujuu unaenda wapi? Na wewe pia ukiona kijana anapigwa pingu rodi ama anavamiwa na gari yenye ni masivilia, jaribu hata kuivisha pia. Juu hivyo ndo mnapata mtu amesundwa amechinjwa kwa huko. Juu ukishikwa kabaridi unaenda unapoteza hiyo design, unaona? Unajua ukikubali kufungua mikono umekubali kudedi, unaona? Watu wasinyamaze, watu wasimame kaao. Sawa? Sawa, mimi kama pastor wa vijana hapa ghetto, mi naweza waambia leo ilikuwa Sunday, nilikuwa naenda church, lakini kitu ikaniambiaje? Juu tulikuwa hapo kutoka ile juzi, nikasema acha nirudi pale tena, tuendelee kuokoa wenzetu. Wenyewe hapo mimi ndo nimetoa mili, hakuna mtu mwingine ametoa mili hapo. Mimi ndo nimefaulu kutoa hizo mili. So mimi nashukuru sana juu tumechoka pia, nimekuja na ile msafara ya baba.
mwili baada ya mwingine, mwili baada ya mwingine.
Kwa siku hizo mbili, Wambua anasema aliondoa takriban magunia 13 yaliyokuwa na vipande vya mwili na ambavyo maafisa wa usalama walipeleka katika hifadhi ya City.
Nilikuwa nafunguanisha naangalia nini iko ndani. Hakuna gunia hata moja nimefunga kama siangalia ndani, nimefunga kama siangalia ndani. Zote nilikuwa nafungua naangalia ni nini, then nafunga, then napanda. Kama ni ya takataka naacha.
Licha ya kuwa si mara yake ya kwanza kutoa mili katika chombo hilo la mawe, wakati huu hali ni tofauti.
Naweza toa mmoja ukae hata kama ni mwaka, usikie kuna mwingine amejitupa, mwende mtoe. Kama recently mwenye tulikuwa tumetoa alikuwa mwanaume. Leo mwanaume tulikuwa tumetoa mwezi wa 4 last year. Tunaona saa hii ni mwezi wa 7.
Anasema.